Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya Posta Duniani, Shirika la Posta Tanzania limefanya kongamano la biashara mtandao na anwani za makazi kwa lengo la kuhamasisha Watanzania kutumia mitandao kama fursa za kujikwamua kiuchumi. Akieleza malengo ya kongamano hilo, mkuu wa Shirika la Posta Tanzania Macrice Mbodo amesema kuwa kongamano hilo litawasaidia Watanzania kutambua mchango wa shirika hilo katika kuwarahisishia Watanzania kwenye biashara mtandao.
Kwa hiyo kongamano hili linajikita kwenye kutazama wapi kama taifa tumetoka, wapi kama taifa tulipo na wapi tunapokwenda, ili kuhakikisha kwamba muda mwingi wa Watanzania usitumike kuzunguka kwenda sokoni. Aliyeko Kigoma asisafiri kuja Kariakoo kuchukua mzigo. Aliyeko Mwanza asisafiri kwenda Zanzibar kuchukua mzigo.
Kwa nini wasisafiri? Kuna tija gani?
Kwa sababu inawezekana kuagiza kupitia mifumo ya mtandao, biashara mtandao, na mizigo hiyo ikawafikia huku akiendelea na shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo kongamano hili limejikita kuonyesha mchango wa shirika na uhusika wa shirika kwenye kuwarahisishia Watanzania kwenye biashara mtandao ukoje.
Mkuu huyo amewahakikishia Watanzania usalama wa kutumia duka mtandao la Posta na kwamba shirika hilo limejipanga kukabiliana na wadukuzi wa mitandao.
Duka mtandao la Posta ni duka ambalo limetengenezwa kwa kushirikiana na Umoja wa Posta Duniani. Umoja wa Posta Duniani ni wakala wa Umoja wa Mataifa, ni UN agency. Mifumo hii ukiangalia mfumo wenyewe, linki yake ni postashoptz.post. Ile posti ni domain ya Umoja wa Posta Duniani, ikiashiria kwamba mifumo yetu imeunganishwa na mifumo ya biashara mtandao ya Umoja wa Posta Duniani inayokidhi viwango vya usalama, sio vya kitaifa, vya Umoja wa Mataifa. Kwa tunawahakikishia Watanzania hakuna anayeweza kucheza na chochote kwenye mifumo ile. Na wako waliojaribu kwamba wakajaribu, lakini wakakiri kwamba haiwezekani. Kwa nini? Standard zile sio za Tanzania, ni standard za Umoja wa Mataifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa usalama mtandao kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ameongeza kuwa wizara hiyo imetumia maadhimisho hayo katika kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mitandao na usalama wake.
Tunaangalia pia na tunaazimisha huu mwezi wa Oktoba ambao ni mwezi wa elimu kwa umma ya usalama mtandao ulimwenguni. Kwa hiyo na sisi Tanzania tunauadhimisha huo mwezi na tumeandaa vipeperushi katika lugha zote ya Kiswahili lakini pamoja na ya Kiingereza, kwa sababu tunajua katika jamii yetu kuna watu ambao wako comfortable na Kiswahili lakini kuna wengine wako comfortable na Kiingereza. Kwa hiyo tumeandaa vipeperushi vya kuwaelimisha watu kuhusu huu mwezi, lakini pia ni nini wafanye ili wawe salama, lakini pia ni nini wasifanye ili kupunguza ama kuondoa uwezekano wa wao kudukuliwa na kuibiwa taarifa ama mali zao. Kwa hiyo tunatoa wito watu waweze kuchangamkia hivi vipeperushi, ni kwa ajili ya umma ili muweze kuwa na uelewa mzuri.
Naye John Jaile Tinga ambaye ni meneja kutoka EMS shirika la Posta Tanzania amewataka vijana kuchangamkia fursa za mitandao kwani ni njia rahisi ya kufanya biashara.
Tukichukulia kwa ujumla wake, mitandao imeleta manufaa makubwa, kwamba sasa inawawezesha wafanyabiashara kupitia mtandao kufikia masoko mengi zaidi, kupeleka bidhaa sehemu ambazo katika hali ya kawaida wasingeweza kuyafikia. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Watanzania, hasa kwa vijana wetu ambao wanamaliza vyuo na wale wafanyabiashara wengine ambao labda katika hali ya kawaida wasingepata nafasi ya kufanya biashara, lakini mitandao inawapa nafasi nzuri zaidi.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.